Tunakuwa tuna kampeni ya kuweza kusaidia watoto, wale watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu.
Ndio.
Tunasema hasa watoto ambao wazazi wao wanakuwa hawana kidogo uwezo. Shule zinafunguliwa Jumatatu tarehe 13. Kuna wengine ambao wataenda wamevaa uniform mpya, kuna wengine wataenda na zile zile hata za miaka miwili nyuma, mwingine hata mitatu anaenda nazo.
Ndio.
Sisi huwa tunawavalisha watoto wilaya tofauti tofauti. Safari tunaenda Kongwa, Chamwino na hapa Dodoma mjini, na tunatarajia kuvalisha watoto 500. Na tutavalisha watoto siku ya elimu duniani itakuwa tarehe 24. Ukiwa kama mdau wetu pia, we mjasiriamali, mwanamke ambaye pia unapambana, mwanamke ambaye ni mfanyabiashara namna hiyo. Mtoto mmoja anavaa labda ni shati, kaptura, masoksi, shati, sketi, soksi. Kila mtoto mmoja ni shilingi 15,000. Wewe ni mama tayari.
Ndio.
Watoto umetuambia watatu.
Watatu.
Hata kama usingekuwa nao wangapi, lakini tayari ni mama.
Ndio.
Umenielewa? Na hii pia umepita, umesoma.
Ndio.
Unatamani kuvalisha watoto wangapi siku hiyo? Lakini kabla ya kwenda kutamani kuvalisha watoto wangapi, unaiambia nini CFM kwa hili ambalo tunalifanya?
Mi naona Mungu awabariki kwa hiki mnachokifanya, kwa sababu pia wanasema unapomwelimisha mtoto mmoja umeelimisha jamii nzima.
Amina. Ndio.
Kwa hiyo nyie mnachokifanya hicho, baadaye sababu watoto hatujui ni wakina nani, ndio mawaziri wa kesho, rais wa kesho. Kwa hiyo ni jambo mnalofanya ni zuri. Lakini hata Biblia imesema lazima tuwaguse wahitaji.
Ndio.
Sababu mimi kwenye maisha yangu nasimamia sana masuala ya Biblia, yani maombi. Kwa hiyo Biblia imetusisitiza sana tuwasaidie wahitaji. Kwa hiyo ni jambo jema na Mungu anaturudishia baraka.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nitawasapoti, nitachangia watoto watano.
Asante sana.
Asante.
Watoto watano.
Watoto watano, Beatrice atachangia inshallah.
Ndio.
Tunakushukuru sana kwa kuguswa na hili, na tunasema pia asante sana, na tarehe 20 pia tutakuwa na wewe siku hiyo ili tuweze kuona mavyombo sasa yale yenyewe wenyewe yale, si ndio
Karibu. Ndio. Ndio.
Bwana Beatrice, tunakushukuru sana na karibu tena. Labda kuna ambalo tumelisahau.
Hapana, mimi na cha kumalizia hapo, napenda kwanza kumshukuru Mungu kwa hii hatua aliyotufikisha mpaka leo tarehe 20 tunapoenda kufungua duka letu jipya.
Okay.
Pia napenda kumshukuru mume wangu, namshukuru, naomba endelee kunisapoti na Mungu ambariki.
Sasa shemeji.
Pia watatu, tuwashukuru wateja wangu wote wa Dodoma, wa mikoani, mmenisapoti mpaka Beatrice Kitchen Store leo hii ipo. Nawapenda, nawaombea, naomba muendelee kunisapoti. Mungu awabariki.
Amina.